Pale ilianzia, saa hii hakuna watu, kwani tunapigana pande nyingine?
Tukisalia katika masuala ya kutafuta uwiano na amani, kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula ameyataka mashirika ya jamii, viongozi wa kidini na wanasiasa kushirikiana kuhakikisha jamii za kaunti hiyo hususan sehemu ya Baragoi wanaishi kwa amani. Sehemu ya Baragoi imekuwa na historia mbaya ya makabiliano baina ya jamii ya Wasamburu na Waturkana iliyopelekea maafa na hasara ya mifugo kuibwa, ila katika kipindi cha mwaka mmoja hali shwari na utulivu kushuhudiwa. Baadhi ya juhudi za amani ziliwahusisha vijana wa Kimorani ambao waliachana na mikuki na kutafuta mbinu za kukimu maisha yao. Wafula aliyesema mkutano ya jamii kupitia mabaraza na kuhusishwa kwa maafisa wa utawala kumesaidia kukuza uwiano pia.
Gavana huyu akawaita hawa viongozi wengine, huyu mbunge wa Samburu Kaskazini, Mheshimiwa Eli Letipila, kamuita mama kaunti na MCS. Nataka kuwashukuru sana sana hao wawakilishi wa wadi tunaoita MCS, yule daktari wangu Elbarta na Mheshimiwa Roronyei. Tukaitwa wote tukakaa kwa gavana, nikamwambia gavana nisaidie hivi, akakubali. Mimi sikujua Kisamburu wakati hiyo, lakini nilikuja kuelezwa baadaye ya kwamba wakifanya zile kampeni zao walikuwa wanasema naboisho. Nikauliza naboisho ni nini? Akaniambia naboisho inamaanisha umoja. Umoja, tuwe watu wa umoja na tulete watu wetu pamoja. Nikafurahi sana. Nikasema basi kama ni naboisho basi tuitimize.
Wakazi wa kijiji cha